MWIJAKU amewaponda wale mastaa ambao wanakuwa wana fake maisha, kuonyesha vitu ambavyo vinakuwa sio vya kwao, vitu ambavyo vinakuwa havipo katika uwezo wao, yani hawezi kuvimiliki na vitu kama hivyo. Sasa kupitia Instagram yake ameweza kuachia hii video ikimwonyesha kwamba yuko mtaani anakula miogo na washikaji tu wa mtaani wa kawaida na vitu kama hivyo. Ni sehemu fulani hivi ambayo ni tunasema kwamba ni hali ya watu wa kawaida, yani watu ambao wanakula ile breakfast ya kawaida na vitu kama hivyo. So MWIJAKU ameweza kufunguka vitu vingi sana kwenye hii video kwamba haya ndo maisha yake, na wale watu ambao wanakuwa na fake maisha basi anawachana wawe real, yani waishi katika maisha yao. Huyu MWIJAKU ambaye ameongea vitu vingi sana, msikilize hapa ambavyo ameongea vitu vingi sana na amewaponda watu ambao wanakuwa wana fake maisha na vitu kama hivyo.
Maisha yetu asubuhi na washikaji tunakula miogo. Naomba chumvi. Haya ndio maisha yetu. Ndugu yangu hapa anakula maharage, uongo, na andazi lake. Ndugu yangu anakula andazi na chai. Huyu anachechemea anapambana. Ndugu yangu hapa anakula miogo. Haya ndio maisha yetu.
Kama kawaida.
Hatuigizi maisha. Mimi nakula muhogo na pilipili. Mama kule, mama anatengeneza nini? Njoo, njoo. Mama anatengeneza nini?
Leo uji na mahindi maharage kama kawaida.
Anatazama maharage na pata moto. Haya ndio maisha yetu.
Kachumbari kama kawaida, nyingi nyingi, nini, pilipili, maji kama yote.
Manju mati. Haya ndio huku ndio tumekulia sisi.
Haya ndio maisha yetu. Yaani huku ndo kama ndo maana yake.
Sisi ndio tumekulia huku. Huku ndio tumekulia sisi. Wanangu hawa hapa wanakula. Ndio maisha yetu haya. Kula ndugu yangu. Haya ndio maisha yetu sisi. Mama yako na baba yako wakati anakuambia usicheze na sisi. Sisi haya ndio maisha yetu.
Yo, sasa unaweza ukajiuliza ni kwa nini MWIJAKU ameongea vitu kama hivi kwamba haya ndo maisha yake na vitu kama hivyo. Watu wengi sana wamekuja kucomment hapa na kumwambia kwamba MWIJAKU anazingua bwana, kama ameenda kuwachola tu watu ambao walikuwa wanakula hapo. Sasa MWIJAKU anasema kwamba haya ndo maisha ambayo amekulia, haya ndo maisha yake, yani alikotoka na vitu kama hivyo. Na hapa kama umemsikiza vizuri alipokuwa anamaliza kuongea, amesema kwamba wakati wazazi wako wanakwambia usicheze na sisi, basi alikuwa anamaanisha vitu kama hivi kwamba wao wameishi maisha fulani hivi ya kimtamtani, yani tunaita watoto wa mtaani na vitu kama hivyo. So MWIJAKU ameweza kuwashangaza watu wengi sana kwa sababu ukipita kwenye Instagram yake huku kwa nyuma unakutana yupo sehemu ambazo kidogo ni sehemu classic, sehemu ambazo wanaenda watu fulani hivi heavy kabisa. Kama unaiona hii video hii hapa ambayo alikuwa ameposti, yuko na chips, sausage na vitu vingi sana, yuko na nyama hapa. Sasa wanapokuwa na posti video kama hii hapa, yupo kwenye mihogo, anawachanganya watu wengi sana. Hii video ambayo aliposti siku za nyuma, siku mbili ambazo zimepita, akiwa kwenye gari yake and of course akiwa anakula vyakula classic kabisa. Watu wengi wamejiuliza MWIJAKU alikuwa anamaanisha nini kuongea kitu kama hiko, wakati kwenye video zingine tunamuona akiwa anakula vizuri kabisa. So watu wengi sana wamekuja kucomment kwenye video kwamba MWIJAKU bwana kama anawazingua hivi. Watu huyu anasema kwamba leo atakayekaa karibu yako kazi anayo, naona umevaa big kifuani. Watu wengi sana amekuja kucomment kutokana na kitu ambacho amekifanya MWIJAKU hapa kwamba yeye haya ndo maisha yake ya kula miogo asubuhi, miogo, maharage na vitu kama hivyo, mandazi kama unavyoona hapo, vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya hapo. Wewe maoni yako ni nini kuhusiana na MWIJAKU? Nadhani haya kweli ndo maisha yake au alikuwa anaenda tu kuwaitia washikaji ambao wako hapo wanakula na vitu kama hivyo? Unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment, then tukaweza kwenda sawa. Huyo ni MWIJAKU ambaye amewashangaza watu wengi sana kwa kitu ambacho amekifanya, kula miogo mtaani na washikaji kama hao, na akisema ndo maisha yake. Ni swala ambalo watu wengi sana wameona kama MWIJAKU anazingua hivi. In case kama hujaisikiliza vizuri au hujatazama vizuri hii video, ni hapa, msikie MWIJAKU akiongea tena.
Maisha yetu asubuhi na washikaji tunakula miogo. Naomba chumvi. Haya ndio maisha yetu. Ndugu yangu hapa anakula maharage, uongo, na andazi lake. Ndugu yangu anakula andazi na chai. Huyu anachechemea anapambana. Ndugu yangu hapa anakula miogo. Haya ndio maisha yetu.
Kama kawaida.
Hatuigizi maisha. Mimi nakula muhogo na pilipili. Mama kule, mama anatengeneza nini? Njoo, njoo. Mama anatengeneza nini?
Leo uji na mahindi maharage kama kawaida.
Anatazama maharage na pata moto. Haya ndio maisha yetu.
Kachumbari kama kawaida, nyingi nyingi, nini, pilipili,
Anjumati, haya ndio huku ndio tumekulia sisi.
Haya ndio maisha yetu. Yaani huku ndo kama ndo maana yake.
Sisi ndio tumekulia huku. Huku ndio tumekulia sisi, wanangu hawa hapa wanakula.
Sasa kwenye hii video MWIJAKU anaonekana amevaa t-shirt ya Diamond Platnumz. Ni swala ambalo watu wengi sana wamelishangaa kwamba MWIJAKU tunatambua kwamba ni mtu ambaye amekuwa akimponda Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye amkubali na vitu kama hivyo, sio msanii ambaye anampenda, lakini siku ya leo anaonekana amevaa t-shirt nyeusi ambayo huku nyuma ina maandishi ambayo yana jina la Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa mbele kuna picha ya Diamond Platnumz kama unavyoiona hiyo hapo. Labda ndo anamaanisha kitu ambacho anakiongea hapo na watu ambao wana fake life. I don't know, unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Chao chao.